Matthew chapter 10 from verse 36. Maandiko inasema na maadui wa mtu, yani na maadui wakubwa wa mtu, maandiko inasema watakuwa watu wa nyumbani mwake. Sasa kuna mambo ambayo na matukio ambayo yamepata watu hapa duniani. Kuna vitu ambavyo watu wanapitia ambavyo ni matatizo ambayo ukiangalia chanzo cha matatizo ama mzizi wa matatizo ambao wanapitia ni matukio ambayo yanaambatana na mambo ambayo yametokana na familia. Unaona, maandiko yanasema, yanaongea kuhusu Yusufu. Tunaambiwa Yusufu, kuna mambo yalifanyika katika maisha ya Yusufu ambayo ni mambo ya kutatanisha sana. Maandiko yanasema ya kwamba Yusufu akaota ndoto. Yusufu ambaye ni mtoto wa Yakobo. Tunaambiwa Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Tunaambiwa nao wakazidi, kumaanisha kwamba tayari kulikuwa na chuki katika familia. Yaani hawa watoto 12, hawa watoto wa Yakobo, kulikuwa na chuki tayari, kulikuwa na uhasama, kulikuwa na uadui. Na uadui wenyewe tunaona tukizama ndani katika maandiko, tunaambiwa huyu bwana anaitwa Yusufu, kijana mdogo, anaota ndoto. Na katika kuota ndoto akawapa ndugu zake habari. Na sababu ya kuwapa ndugu zake habari ni kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo na ndugu zake walikuwa tayari wameongezeka katika, yani kiumri walikuwa wameongezeka sana, ni wakubwa zake. Kwa hivyo Yusufu aliwapatia ndugu zake habari za ndoto ambayo aliyoiota. Na hii ndoto alipowaambia ndugu zake, hebu tuendelee kusoma. Maandiko inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, hawa ni ndugu zake Yusufu. Sasa Yusufu ameota ndoto, anawaambia ndugu zake. Alafu ndugu zake wanamjibu mdogo wao, wanamwambia, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia. Tazama hilo neno, wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kuna vitu viwili, mambo mawili ambayo hawa ndugu zake Yusufu walimchukia Yusufu kwayo. Jambo la kwanza, walimchukia kwa ajili ya ndoto yake. Jambo la pili, walimchukia kwa sababu ya maneno yake. Maandiko yanaendelea kusema katika mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine. Akaota tena ndoto nyingine. Yaani ndoto zake hazikumalizikia hapo ama hazikukwamia hapo. Yusufu anaendelea kuota ndoto. Mtoto wa watu anapolala usiku anaota ndoto. Akawaambia ndugu zake tena. Yusufu anaenda kwa ndugu zake tena, anawapatia habari za ndoto alizoziota. Yusufu akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Hapa tunapatiwa matukio ambayo yamefanyika katika maisha ya kijana mmoja anaitwa Yusufu. Na haya matukio tunaambiwa kwamba huyu kijana anaota ndoto. Kila anapoenda kulala anaota ndoto. Na si makosa yake ya kwamba anaota ndoto. Lazima tuelewe ndoto ni kitu gani na kwa nini hili jambo linaitwa ndoto linawafanya hawa ndugu zake Yusufu wanamchukia. Sikiza kwa makini. Yusufu anaota ndoto. Ndoto ni kitu gani? Ndoto ni wakati mtu wako ama wakati mwili wako unapoenda kupumzika jioni ama usiku, unapolala, mtu wako wa ndani ambaye ni roho, kwa sababu mwanadamu ni roho aliye na nafsi, anaishi ndani ya mwili. Kwa hivyo huu mwili ni jumba tu ambalo linahifadhi roho ya mtu. Sasa roho ya mtu usiku inapofika, roho ya mtu inainuka, inaishi, maana roho ya mtu hailali, lakini mwili unalala kwa sababu mwili umechoka, kwa sababu ya kazi nyingi ama kwa sababu ya mambo mengi yamefanyika katika siku, mwili unapumzika. Sasa tunasema mtu amelala. Sasa katika kulala, huyu Yusufu anaota ndoto, yaani anazama katika visima vya rohoni, anaanza kuona vitu. Na kwa sababu mtu wake wa ndani kuna neema ambayo iko juu ya Yusufu, anaanza kuona matukio ambayo yatafanyika siku za mbeleni. Na sasa katika haya matukio, tunaangazia haya matukio, tunaona kwamba hawa ndugu zake Yusufu tunaambiwa wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na kwa sababu ya maneno yake. Jambo la pili, tunaambiwa Yusufu akaota tena ndoto nyingine. Yaani ndoto haziishi. Huyu bwana anaota ndoto, na hakuna namna ambayo hizi ndoto za Yusufu zinaweza kuzuilika. Akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Yaani mtu wake wa ndani, yaani roho ya Yusufu wakati amelala, yule mtu wake wa ndani ambaye ni roho yake anafungua macho, anaona mambo ama matukio ambayo ni ya ajabu. Sasa katika ndoto tunaambiwa Yusufu akaona jua na mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Yaani haya ni mambo ambayo kukiangalia kwa mambo ya kisasa ama katika hali za kidunia, tunaona kwamba mtu hawezi kuinamiwa na jua wala na mwezi wala na nyota. Lakini huyu kijana anaitwa Yusufu anatuambia kwamba usiku alipolala Yusufu akaona jua na mwezi na nyota zinamuinamia. Jamani, mtoto wa watu anaona mambo ambayo yanamconfuse, yanamtatanisha, na anaenda kwa ndugu zake wakubwa, anawaambia matukio haya: mimi nilipolala jana usiku nimeona vitu ambavyo vinanitatanisha, vinanisumbua sana. Umeona nini? Nimeona jua na mwezi na nyota 10 na ngapi? Nyota 11 zinamuinamia. Akawaambia baba yake, tunaambiwa alimwambia nani? Alimwambia baba yake na akawaambia ndugu zake. Sasa babake Yusufu akamkemea. Sasa unashindwa kuelewa kwa nini Yakobo anamkemea mtoto wake. Huyu mtoto wake hana makosa, yeye afanya kulala akaota ndoto, lakini Yakobo anamkemea mtoto wake. Anamkemea. Kwa nini anamkemea? Nataka ufahamu kitu kimoja. Huyu Yakobo ndio yule anaitwa Israeli, na Yakobo si mtu wa kawaida. Yakobo ni mtoto wa Isaka, na ni mtoto wa Isaka na ni mjukuu wa Ibrahim, mtu ambaye alifanya mikataba na Mwenyezi Mungu. Nataka uelewe ya kwamba huyu kijana anaitwa Yusufu hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu tayari mzizi wa familia ulikuwa ni mzizi ambao umetokana na baraka za Mungu. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaweza kuzama katika visima vya rohoni, wakaanza kuona matukio na vitu vya ajabu. Sasa tunaambiwa ya kwamba huyu mtu anaitwa Yusufu anaota ndoto. Najua watu wanaota ndoto, wewe pia umewahi kuota ndoto, lakini sasa hii ndoto ya Yusufu inatatanisha sana. Tunaambiwa ameona jua, ameona mwezi, ameona nyota. Maandiko yanasema katika Mwanzo mlango wa kwanza ya kwamba wakati Mungu alipoumba jua na mwezi na nyota, akaziweka katika anga la mbingu ili kwamba zikaweze kuleta nuru katika nchi na zikaweze kutawala mchana na mwezi ukaweze kutawala usiku. Kwa hivyo hivi vitu, jua, mwezi na nyota, hawa ni watawala, kazi yao ni kutawala. Soma maandiko yanasema jua likaamrishwa na Mungu litawale mchana, na mwezi, kazi ya mwezi ni kutawala usiku. Sasa huyu mtu anaitwa Yusufu ameota, alikuwa amelala na mtu wake wa rohoni akaona ya kwamba lile linaitwa jua ambalo limeamrishwa na Mwenyezi Mungu likaweze kutawala mchana, ati jua linamuinamia. Na anasema ya kwamba mwezi pia unamuinamia na nyota 11 zinamuinamia. Anamwambia babake, Kijana mdogo anamwambia babake, si ati kwamba na makosa, anatafuta ushauri, anatafuta mwelekeo wa ile ndoto aliyoiota. Babake akamkemea. Babake akamkemea. Yakobo anamkemea mtoto wake. Ni ndoto hii, nataka uelewe, ni ndoto. Najua umewahi kuota ndoto, najua kuna maono umeota usiku unapolala unaota ndoto, lakini hapa ninaongea kuhusu huyu kijana ambaye anaitwa Yusufu. Ameota ndoto na anakemewa. Hawa watu wanamkemea, amefanya makosa gani? Ni nini ambacho huyu Yusufu, ni nini alichokikosa? Yusufu amekosa, ameota ndoto, anamwambia babake, babake anamkemea. Yakobo anamkemea mtoto wake. Sababu ya kumkemea mtoto ni kwa sababu ameota ndoto. Halafu sikiliza tafsiri ya hii ndoto. Maandiko yanasema, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Nataka uelewe na uwe na ufahamu ya kwamba huyu anaitwa Yusufu. Yusufu hakusema ya kwamba ameota ndoto ati babake ama mamake. Hakumtaja baba, hakumtaja mama, wala hakutaja ndugu zake. Lakini katika tafsiri ya ile ndoto tunaona ya kwamba katika ile ndoto imebeba baba yake, imembeba mamake, imebeba paka ndugu zake. Na sasa haya matukio ni ya ajabu. Sasa maandiko yanasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kwa nini Yakobo alilihifadhi lile neno? Kwa sababu Yakobo, nataka uelewe, alikuwa ni mtu wa rohoni. Genesis chapter 32 tunaambiwa kwamba Yakobo akakutana na malaika wa Mungu. Yaani Yakobo alikuwa na engagement za ajabu. Huyu mtu alikuwa anakutana na viumbe wa rohoni. Kwa hivyo Yakobo hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye amejengeka katika mambo ya rohoni. Unakumbuka wakati Yakobo alienda kuishi katika nyumba ya Laban. Laban akaanza kumdhulumu. Yakobo akachukua fimbo akaiweka mahali fulani, wale mifugo wakaanza kuzaana jinsi Yakobo anavyotaka yeye. Yaani nataka uelewe ya kwamba Yakobo alikuwa anajua siri nyingi za rohoni, na ndiposa Yakobo hakuwa mtu wa kawaida, na watoto wake pia hawakuwa watu wa kawaida. Sasa tunaona watoto wa Yakobo wanaanza kubehave kwa njia ambayo si ya kawaida. Yusufu mtoto wake mdogo, ni kijana mdogo huyu, anaota ndoto, na ile ndoto anaiota inaleta mafarakano, inaleta shida na matatizo katika boma. Hakuna amani. Hawa watu hawana amani, hawana amani kwa sababu ya ndoto. Ni ndoto imeleta matatizo, ndoto peke yake imeleta matatizo. Na si ati kwamba Yusufu alisema mimi nitaota ndoto ama alitaka kuota ndoto. Yaani ndoto inakuja, inakuja, huyu mtu wa ndani anatazama. Na kuna watu ambao wanapolala wanalala wamekufa kabisa, hawaoti ndoto. Lakini Yusufu ni mtu wa rohoni, anaota ndoto, anatazama, anaona vitu. Hivi vitu vinamtatiza kijana mdogo. Anaenda kwa babake, anatafuta suluhisho la ndoto, ni nini ambacho amekiona, kwa sababu Yusufu ana ufahamu ya kwamba babake Yakobo si mtu wa kawaida. Kwa hivyo anajua baba yake ama ndugu zake wakubwa zake wana uwezo wa kumpatia tafsiri ya ndoto ile. Lakini tunaona ya kwamba ni tofauti hapa. Maandiko yanasema ya kwamba ikawa sasa ni mafarakano. Ni ndoto gani hii uliyoiota? Yaani ndoto. Kwa hivyo kuna ndoto ambazo unapoziota zina maana yake, na wewe umekuwa ukiota ndoto lakini haujui ni nini maana ya hii ndoto. Hii ndoto inakutatiza na hauna mtu wa kumwambia hiyo ndoto. Na kuna wengine wameota ndoto wakawaambia watu, mi nimeota ndoto ya kwamba nimeona hili na hili na lile, ikawa shida. Kuna watu siwaambie ndoto zako. Kuna watu si wa kuambiwa ndoto. Ukiwaambia ndoto wanatafuta njama vile watakumaliza. Ndoto ni nini? Ndoto ni mtazamo wa rohoni. Ndoto ni nini? Ndoto ni mtazamo wa kesho. Ndoto ni mtu wako wa ndani amefungua macho, macho ya rohoni, anaanza kuona ulimwengu wa rohoni. Ndoto ni nini? Ndoto ni mwanadamu, yani mtu wako wa ndani amezama katika visima vya rohoni, anaanza kuona matukio ambayo yamepangwa, mipangilio na ajenda za rohoni ambazo zimewekwa katika anga za rohoni. Sasa mtu wako wa ndani anaanza kuona. Yusufu anaona vitu sasa katika ulimwengu wa rohoni, anawaambia ndugu zake, inaleta shida.
Anamwambia babake, labda babake atamwambia, ataweza kumsaidia. Babake naye anamkemea. Kijana amebaki katikati, hajui afanye nini. Sikiliza sasa, matatizo katika boma la Yakobo ni matatizo ya kwamba kijana anaota ndoto. Mlango wa 18 tunaambiwa ya kwamba wakamuona toka mbali. Nani? Ndugu zake Yusufu wanamuona Yusufu kutoka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Sikiliza kwa makini, hawa ni ndugu zake Yusufu, ndugu zake akina Ruben. Hawa ni kina Ruben, hawa ni kina Juda. Hawa ni ndugu zake hawa. Ndugu zake wanapanga vile ambavyo watamuua Yusufu. Sikiliza, mauti inapangwa hii. Hii ni mauti inapangwa. Na si ati inapangwa na majirani. Hii mauti inapangwa, na kupangwa ni kwamba ni watu wamekaa chini wanajadiliana vile watammaliza huyu kijana. Na huyu kijana ambaye anapangiwa mauti ni nani? Anayepangiwa mauti ni Yusufu, ni ndugu yao mdogo. Yaani tuseme huyu Yusufu ni last born, ni mdogo. Kumaanisha Yusufu hana uwezo wa kujitetea, bado ni mdogo, bado ni kijana mdogo huyu. Kuna mambo haelewi. Lakini wakubwa zake sasa, wakubwa zake wanapanga kumuua. Wanapanga kumuua. Maandiko yanasema ya kwamba wakafanya shauri juu yake. Kufanya shauri ni kwamba wameweka meeting ama wameweka mikakati. Wameweka maagano vile watamuua. Kumuua ni kwamba wataitoa roho yake vile watakavyomaliza. Sasa maandiko yanasema wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. My God, my God, my God. Sikiliza, Yusufu si ati kwamba amewakosea hawa watu. Yusufu hajamkosea mtu. Yusufu kosa lake ni kwamba alilala akaota ndoto, na ile ndoto aliyoiota akawaeleza ndugu zake, akamwelezea babake, ikaleta uhasama. Maandiko yanasema nao wakazidi kumchukia, wakazidi, kumaanisha tayari kulikuwa na chuki. Sasa anavyozidi kuota ndoto ndivyo chuki inavyozidi kukua. Sasa wakamuona kutoka mbali, yaani wanamuona. Kuna watu wanakuona kutoka mbali. Wewe pale ulipo, wewe unaona ya kwamba unaishi Nairobi ama unaishi Mombasa ama uko Dar es Salaam ama uko Arusha, unaona uko mbali, lakini kuna watu wanakuona kutoka mbali. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Yesu Kristo alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, tunaambiwa mamajusi walitoka mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Hawa mamajusi hawakuwa wamemuona Yesu, waliona nyota yake. Kuna watu wanakuona kutoka mbali, kuna watu wanakutazama kutoka mbali na wanakusoma wakipanga, wapange sana, lakini yote wanayopanga itakuwa bure. Yote wanayopanga itakuwa ni hafifu kwako. Chochote kinapangwa juu ya maisha yako leo, usiku wa leo, kinaporomoka, kinaharibika kwa jina la Yesu. Wapange sana na wapange sana, lakini watakupata mbele. Maandiko yanasema kwamba wakamuona kutoka mbali. Jesus Christ, wakamuona kutoka mbali. Hawa ni ndugu zake Yusufu, wanamuona ndugu yao kutoka mbali. Maandiko yanasema ya kwamba wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia, kabla hajafika Yusufu, hawa ndugu zake 11, kwa sababu walikuwa na chuki na huyu kijana, wakafanya shauri ili wamuue. Yaani, ni kosa gani ambalo Yusufu alilolifanya ambalo linawapatia hawa ndugu zake nguvu ya kwamba wamuue? Tunajua sheria ya nchi na maandiko yanasema yule anayebeba upanga atakufa kwa upanga. Yule aliyebeba silaha atakufa kwa hiyo silaha. Lakini sasa Yusufu hajaua mtu, Yusufu hajachukua mke wa mtu, Yusufu hajachukua shamba la mtu.
Si ati kwamba hawa ndugu wanang'ang'ana kwa sababu ya inheritance ama mali ya baba yao. Hawa hawang'ang'ani kwa sababu ya mali. Hawa hakuna uadui kwa sababu ati Yusufu ameoa bibi ama amefanya kitu. Hakuna shida. Shida ni kwamba Yusufu aliota ndoto, na najua wewe umeota ndoto na una maono na una mipangilio katika maisha yako, na unasema ya kwamba mimi inapofika Disemba, inapoisha January 2025 nitakuwa na mpango mzuri, nitanunua gari. January 2025 mimi nitaoa. January 2025 nitakuwa na gari, nitakuwa na nyumba, nitaenda ng'ambo. Wewe unapanga, ndio unapanga, lakini tatizo ni kwamba kuna watu wanakutazama kutoka mbali, na yale mambo unayoyapanga yanawauma hawa watu sana. Hawana amani, hawalali. Kuna watu hawalali kwa ajili yako. Wewe ukilala, kuna watu hawalali. Ndio maana Yesu akasema kesheni mkiomba, kesheni mkiomba, kwa sababu kuna yule anayeitwa adui. Wakati mkulima alipopanda, tunaambiwa kuna mwingine akaja akapanda magugu. Kuna watu ambao kazi yao ni kukupangia vile mashauri, vile wataharibu maisha yako, wanapanga hivyo. Yesu Kristo alipozaliwa, nataka uelewe ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanapanga vile watamaliza huyu mtoto. Nataka uelewe habari za kuja kwake Yesu Kristo hapa duniani tayari zilikuwa zimetabiriwa na manabii. Na Herode aliposikia ya kwamba kuna mtoto amezaliwa na amezaliwa mfalme wa Wayahudi, si ati amezaliwa kuwa mfalme. Unaona, mtu akizaliwa kuwa mfalme ni kwamba kuna possibility ya kwamba ipo siku atakalia hicho kiti. Lakini sasa huyu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, alipozaliwa ama alipokuja katika dunia hii, alikuja tayari akiwa na mamlaka, ako na authority, ako na power. Ndiposa Herode akatingishika, Herode akaogopa, kwa sababu ni mtoto wa aina gani ambaye anaweza kuzaliwa tayari ni mfalme wa Wayahudi? Na wakati ule Herode ndo alikuwa mfalme. Sasa kuna matukio ambayo yanafanyika katika nchi ambayo yanaleta utata sana, na utata mkubwa ambao tunauangazia siku ya leo ni utata ambao umefanyika katika familia ya Yakobo. Maandiko inasema hawa watoto wa Yakobo tayari kumeingia ushetani, kumeingia uovu katika nyumba ya Yakobo, na watoto wa Yakobo wanapanga kumuua ndugu yao. Na si ati wanapanga kumuua kwa sababu amechukua mashamba. Si ati wanapanga kumuua kwa sababu amewaibia mali zao. Si ati wanapanga kumuua kwa sababu amelala na mke wa mtu. Huyu kijana ameota ndoto jamani, mtoto wa watu ameota ndoto. Mtoto wa watu alilala usiku akaota, na sasa vile ameenda kuwaelezea ndugu zake, ndugu zake wanaumia roho, ndugu zake wanatatizika. Ni ndoto ya aina gani unayoiota? Wataka kutuambia kwamba sisi tutakuja tukuinamie? Sisi watu wazima na akili zetu tulizaliwa kitambo, sisi tuko na umri mkubwa kukuliko wewe. Kijana wa juzi umezaliwa, unaleta kiburi wewe. Ujeuri. Huyu kijana amekuwa na ujeuri. Ni ndoto ameota Yusufu. Wanapanga kumuua. Maandiko inasema ya kwamba, sikiliza mipango hii ambayo ni hatari, ambayo inapangwa kwa ndugu, ni ndugu na ndugu wanapanga kuuana. Maandiko inasema ya kwamba hawa vijana 11 wakasemezana wao kwa wao, yule bwana wa ndoto anakuja, twende tukamue. Sikiliza haya maneno, yanatisha, yanatisha. Labda haya mambo yamefanyika kwa familia yako, ya kwamba familia yako wamekuja siku moja wakakaa chini wakapanga kukuua wewe, lakini wameshindwa. Sasa hivi ni Mungu anayekulinda wewe, unalindwa na uwepo wa Mungu, unalindwa. Kuna neema ambayo imetoka mbinguni na kulinda. Hawa watu wanaonekana ni marafiki zako, wanaonekana ni cousins, ni brothers, ni relatives, lakini wanapanga kukumaliza. Yaani wewe chochote unachokifanya wanapinga hawa, wanapinga. Ni nini ambacho wanakiona kwako ambacho kinawatishia? Ni nini? Yusufu ni mtoto mdogo, yeye is almost the last born, lakini ndugu zake wakubwa wanapanga kumuua. Alafu sikiliza, wanasema haya, twende Tukamuue. Hawa ni watu wangapi hawa? Hawa ni watu 11, vijana 11, vijana, timu ya watu 11 inapanga kuua lastborn wao ambaye ni Yusufu, mtoto mdogo anapanga kuuawa na vijana wakubwa sana. Yaani tuseme Yusufu inatosha kijana mmoja ama wawili waweze kumuua Yusufu, lakini sasa hii ni timu imekaa chini, wanasema tumuue huyu ndugu yetu. Yaani hawa watu hawana uoga, hawana hofu, wanataka kumuua Yusufu. Yusufu amekosa nini? Nataka nikuelewe na nataka uweze kuelewa hili jambo ya kwamba kuna mtu alikuja akaniuliza siku moja, nabii wa Mungu, hebu nieleze, hawa wachawi mbona wanaturoga? Kwani sisi tumewafanyia nini? Nataka uelewe ya kwamba shetani hahitaji sababu yoyote kuharibu maisha yako. Yeye tayari anaitwa mnyang'anyi, anaitwa mwizi, ni mkora, jambazi. Kazi yake ni kudhulumu watu maisha yao na kuharibu maisha ya watu, ni mharibifu. Shetani ndiyo kazi yake. Mchawi hahitaji sababu ya kukuroga wewe. Inaitwa the practice of witchcraft. Practice ni kwamba ni kitu lazima awe akifanya kila wakati. Sasa mchawi anatumia wanadamu wenzake kuhakikisha ana train ile kazi yake, ama anarusha dawa zake na anarusha mashetani na majini, ahakikisha, je, huyu jini makata nimemtupa katika ile familia? Je, huyu jini amefanya kazi? Na hii kazi iliyofanyika, je, amefanya nini? Inaitwa practice of witchcraft. Anafanya practice kama vile mtu anavyoenda katika uwanja wa mpira, ameenda kucheza football, anaenda kupractice kila siku. Unaona kina Lionel Messi, unaona kina Cristiano Ronaldo wako uwanjani wanacheza mpira, wana practice. Kuna mechi inakuja sasa, lazima watie bidii ili kwamba waweze kuhitimu, wakuwe physical fit na wakuwe na ile skill ya kutosha ya kuweza kuitimiza ile kazi ili wapate ushindi. Sasa uchawi ni kwamba inaitwa practicing of witchcraft, ya kwamba hawa watu lazima wafanye kila mara ili kwamba ule uchawi, ile kazi ya uchawi wahitimu, ya kwamba wawe wamefika katika level ya kwamba hao sasa ni mamasta katika ile kazi. Sasa hawa ndugu za Yusufu, sikiliza, wanasema twende tukamuue, na si ati kwamba hilo jambo linaishia hapo. Wanasema twende tukamuue, number 1. Number 2, tumtupe katika birika mojawapo. Wanamuua alafu watamtupa. Yaani anatupa, huyu ni ndugu yao, wamuue mwanzo, waitoe roho yake, alafu baada ya kumuua si atakuwa sasa ni maiti. Sasa ule mwili wauchukue wautupe. Twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema. Sikiliza, wanapanga uovu na wanapanga mabaya, alafu wanaweka sababu zao pale. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Na inaweza kuwa walikupangia hivyo, inaweza kuwa walipangia maisha yako, inaweza kuwa walipangia huduma yako, inaweza kuwa walipangia ndoa yako, inaweza kuwa walipangia watoto wako, inaweza kuwa wamepangia biashara yako. Wanasema wacha tuone itakuwa vipi, wacha tuone kama ataolewa, wacha tuone kama atafanya biashara, wacha tuone kama ataenda ng'ambo, wacha tuone kama atachukuliwa kwa ile kazi, wacha tuone zitakuwaje ndoto zake. Maandiko inasema, inaendelea kusema katika mstari wa 21, maandiko inasema ya kwamba kuna kijana mmoja anaitwa Ruben. Ruben akasikia yale mambo, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue, tusimuue. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, yani mchukueni mumtupe katika lile shimo, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Ruben tayari ako na akili, tayari yeye moyo wake unakataa. Unaona, katika hili shauri la kumuua ndugu yao, Ruben anakataa. Ruben anasema a. Sasa Ruben anatafuta njia vile ambavyo ataweza kumwokoa ndugu yake. Ruben anasema tumtupeni tu, sio lazima tumuue, tumtupe katika birika ili mojawapo hapa nyikani, tusimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao.
Maandiko inasema mikono yao akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, haya mambo yanapangwa, Yusufu bado yuko mbali. Nataka uelewe, haya mambo yanapangwa, Yusufu hajawafikia ndugu zake. Sasa Yusufu amewafikia. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake. Kitu cha kwanza ni walitoa nguo yake. Kitu cha pili, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamvua nguo ndugu ya mtoto wa watu, wanavuliwa nguo anabaki uchi. Alafu wakamchukua wakamtupa katika birika, wakamtupa kwa shimo. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hakuna maji. Yani alibahatika kwa sababu kama angetupwa katika lile shimo na hilo shimo liwe na maji, Yusufu angezama pale ndani, angekufa kwa yale maji. Nao wakakaa kitako. Sikiliza hawa watu, ushetani umeingia katika boma ya Yakobo, uovu umeingia katika familia ya Yakobo. Maandiko yanasema nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao. Yaani hawa watu wamemuua ndugu ya, walitaka kumuua, wamemtupa kwa shimo, alafu wati wanakaa kitako. Kuna watu wamekaa kitako, wanangojea, wangojee sana, watakufa wao. Makaburi walikuchimbia, wataingia wenyewe. Majina waliopeleka kwa wachawi yatawakula wao wenyewe. Kafara ambazo wametoa kwa madhabahu, hizo kafara zitawakula wao na watoto wao katika jina la Yesu, zitawamaliza wao wenyewe. Kuna watu wamekaa kitako, wanangojea majira na nyakati, wanangojea sana dakika, waangalie itakuwa vipi, wangojee sana. Kama munangojea muone ya kwamba nitarudi chini, ya kwamba nitafilisika kwa biashara, ngojeeni sana. Kama munangojea muangalie kama sitafika ng'ambo, jamani, ngojeeni sana. Nataka uwe na moyo wa ujasiri wa kuweza kutamka baraka na kuweza kunena unabii juu ya maisha yako, ya kwamba kama ni kungojea wamekaa kitako, wakae sana, wakae sana, lakini kile wamepanga hakitafaulu juu yako, in the mighty name of Jesus. Listen to me. Hawa watu wamekaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, tunaambiwa ya kwamba wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Hawa ni wafanyabiashara. Sasa maandiko yanasema Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu? Yaani hapa Mwenyezi Mungu ameweka roho tayari ya huruma katikati ya wengine, baadhi yao tayari pale kuna confusion. Kuna wengine tayari roho zao zinakataa kumuua ndugu yao, lakini kuna wengine tayari wameweka nia ya kummaliza. Kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Sikiliza, Yusufu mtoto wa watu tayari amevuliwa nguo, yuko uchi. Walitaka kumuua, kutaka kumuua, wakaacha kumuua, wakamtoa nguo, wakamtupa kwa shimo. Kumtupa kwa shimo, wamekaa wakakula chakula, wamekaa wako very comfortable hawa watu, ya kwamba wamejua tushamalizana na yeye, wamejua hii kesi ya Yusufu imeisha. Lakini bado Mwenyezi Mungu amepanga vile ambavyo atamuokoa huyu kijana. Na kuna mtu anayenitazama, Mwenyezi Mungu amepanga vile atakuokoa kutoka kwa mikono ya maadui zako. Mwenyezi Mungu amepanga vile atakuokoa, akutoe kutoka kwa ile kesi pale kotini. Hao tayari wanajua tushamalizana naye, hiyo kesi inakwenda kupinduliwa. Inakwenda kupinduliwa in the mighty name of Jesus. Kuna watu wamekaa wanajadiliana, wanajua tushamalizana na yeye. Wakae sana, lakini kile wamepanga akitafaulu katika jina la Yesu. Kuna Mungu mbinguni ambaye atakuokoa wewe. Kuna Mungu mbinguni ambaye atakupigania. Yuko Mungu ambaye atakutetea katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, maandiko yanasema Yuda anatafuta njia vile atamuokoa huyu kijana. Maandiko yanasema na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Wanataka kumuuza, yani mtoto kijana anauzwa, na kuna watu wameuzwa katika familia. Wengine waliuzwa kwa mashetani, walichukua watoto wao wangali wadogo wakawauza kwa mashetani. Mtoto Baada ya muda alikuwa anasoma vizuri, baadaye unamwona mtoto anaanza kumwagika nyute, anamwagika nyute, mate anatoka kwa mdomo, unashangaa huku tayari amejawa na nyute. Unamwangalia mtoto alikuwa aende kugraduate, ghafla ameuzwa kwa wachawi. Yule mtoto anaamka asubuhi amefyatuka akili, amekuwa mwenda wazimu, unashindwa kuelewa. Lakini tulikuwa na yeye jana alikuwa mzima, kumbe aliuzwa. Na biashara ya kuwauza watu imeendelea na imekuwa tangu jadi. Toka wakati wa ukoloni hapa Kenya tunapata ya kwamba Waafrika walikuwa wanachukuliwa, wanauzwa, wanauzwa kwa wazungu, wanauzwa kwa hawa mabeberu, wanauzwa, wanafanyishwa kazi ngumu. Walikuwa hawa ni watumwa, wanachukuliwa, wanauzwa, unauzwa kabisa, mtu anapewa fedha. Wanawake wanachukuliwa, wanauzwa. Watu walikuwa wana... Sasa biashara ya kuwauza watu ni biashara imekuwa tangu jadi. Maandiko yanasema katika Kutoka ya kwamba yeye amuibaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Kwa hivyo kuna biashara ya kuwauza watu, ipo hiyo biashara. Watoto wameuzwa, unauzwa, na wakati unauzwa kwa mashetani, hawa mashetani unafanya mkataba na wao. Watu wameingia katika mikataba ya mashetani na majini, wanawachukua ndugu zao, wanawauza, alafu wanawaharibia maisha yao, alafu wanapata pesa, wanaongezeka. Nyota za watu zimechukuliwa. Mtu alikuwa anaendelea vizuri kibiashara, ghafla yani amemalizwa kabisa kifedha. Unashindwa kuelewa kwani ni nini ilifanyika. Aliuzwa. Kuna watu wameuzwa, yani ameuzwa kabisa, amefanywa biashara. Yesu Kristo aliuzwa. Judas Iscariot alienda akafanya biashara na Yesu, akawaambia wale watu, mimi nitawapatia ujamaa, mtanilipa pesa ngapi? Wakamlipa pesa Judas Iscariot. Judas akachukua hela. Wewe unasema nini wewe? Watu wanauzwa. Kuna watu wanauzwa. Kuna wamama wanazaa watoto mahospitalini, hawawataki hao watoto wao, wanawauza kwa wazungu wapate pesa. Kuna watu wanauzwa, wengine wanauzwa ili kwamba waende wakauawe, kidney zao zitolewe. Kuna viungo katika miili yao vinachukuliwa vinauzwa kwa wazungu. Watu wanauza watoto wao wapate pesa. Kwa hivyo biashara ya kuwauza watu imekuwepo. Wacha biashara ya rohoni ama ya mashetani. Physical business, unachukuliwa unauzwa, na ukicheza utauzwa. Yesu anasema kesheni mkiomba. Wewe unaniangalia hapa unashangaa, huyu mtu anatufundisha nini? Haya mambo nakufundisha hujaelewe. Kaa chini uzingatie yale mambo nayokuambia. Kuna mahali namtoa mtu, kuna mahali namtoa mtu, kuna mtu amekamatwa, kuna mtu ambaye amepangiwa kuchukuliwa usiku wa leo. Lakini hii injili ambayo naihubiri siku ya leo, natangaza kwa jina la Yesu, waliopanga kuchukua nyota yako, tunachukua nyota zao katika jina la Yesu. Waliopanga kuchukua mali yako na utajiri wako, tunachukua zao katika jina la Yesu. Tuko na mamlaka za rohoni, tuko na uwezo. Wale wamepanga kukuibia vitu rohoni, mi nakwambia chochote kile kilichukuliwa kwako usiku wa leo kinarudi. Kuna watu walichukuliwa magari yao yakapelekwa baharini. Kuna watu wakachukuliwa wa kila wakati unapata akiwa mjamzito ile mimba inatoka. Kumbe kuna biashara inafanyika. Inaweza kana mjomba ama shangazi anaongezeka kibiashara, ni zile mimba zako ambazo zinatoka. Kila ukishika mimba inatoka, mtu mwingine anaongezeka kifedha. Kuna biashara imefanyika kwa mwili wako usiku wa leo. Maandiko inasema, nami nitawarudishia, nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Kuna miaka ilipotea kwa maisha yako. Usiku wa leo ni usiku wa restoration. Mungu anatuma malaika wake. Kuna vitu vinarudishwa katika maisha yako. Kuna nyota za watu ambazo zimewekwa mivunguni, zingine zimewekwa juu ya miti, zingine zinatumika kufacilitate biashara za watu. Nataka nikuambia kwamba nyota yako inarudi usiku wa leo. Baraka yako, fedha zako, chochote ambacho walikichukua kwako, listen to me very carefully, I'm a prophet, kinarudi usiku wa leo katika jina la Yesu. And I decree as a prophet by the power of the Holy Spirit, nashika mateka wakuu wa anga, malikia wa baharini, majitu majini, viumbe wa rohoni waliosimama kinyume na destiny yako, chochote kile walichokichukua kwako, in the mighty name of Jesus it is being returned.
I command it to return in the name of Jesus. Vita ambavyo wamekutupia kwako, mishale wametupa juu ya maisha yako. Maandiko yanasema there is an arrow that flieth by day. Kuna watu wanatupa mishale ya rohoni. Hiyo mishale wameituma kwako, iwarudie wao, ikawameze wao na watoto wao na jamii zao, wapigwe moto, wasambaratike. Let me tell you, wakati ama majira ya kuhubiri injili ambayo ni ya kupapasa papasa watu imeisha. Huo wakati umekwisha. Huu si wakati wa kupapasa watu na injili. Injili si ya kuwapapasa watu. Injili ni upanga unaokata kuwili, na huu upanga umenyoshwa juu ya maadui zako, juu ya majini, juu ya mapepo, juu ya wakuu wa anga, principalities and powers, wazee 25 ambao wanapanga matukio ya uovu katika miji unayoishi. Nataka nikueleze ya kwamba usiku wa leo yupo malaika ambaye anakwenda kutembea katika anga, na kuna vitu vitafanyika usiku wa leo vitafanya masikio ya watu yawashe, yawashe, in the mighty name of Jesus. Tukutane kesho wakati kama huu tuweze kuendelea na kipindi hiki cha uovu wa nyumbani. Natumai umebarikiwa, natumai umepata funzo na umepata mwelekeo na umepata hekima na maarifa na ufahamu ya nini ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa rohoni. Wewe unayeota ndoto usiku wa leo, na kuombea ukaote ndoto za baraka, ndoto za mafanikio, ndoto za wokovu, malaika wa Mungu wakishuka na wakipanda wakikuhudumia usiku wa leo, upate ushindi usiku wa leo, fedha yako ikurudie usiku wa leo, utukufu ambao uliibiwa kwako ukurudie usiku wa leo, neema walioichukua kwako ikurudie usiku wa leo, baraka ya Mwenyezi Mungu itende kazi juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. God bless you so much. God bless you and have a powerful night in Jesus' mighty name. Ni mimi mtumishi wa Mungu ambaye niko hapa kuwahudumia, nabii wa Mungu Eliud Nzafila. God bless you so much in Jesus' mighty name.